Siwezi kurudi Amerika.
Mara ya mwisho nauliza. Au nitaki kabisa. Sitaki, utaki usaidizi wangu. Usikilizange daktari akikupigia simu ushike simu yake.
Nimwambie nini?
Ama unafikiri anakuomba pesa?
Sasa nimwambie.
Unafikiri ni pesa anakuomba?
Mimi siko mgonjwa, nimwambie nini?
Hauko mgonjwa?
Mimi siko mgonjwa. Hii wiki next week.
Unafanya harusi?
Ya wiki nafanya harusi. Nirudi sawa, niko sawa kwa sababu siwezi kwenda huko bila sina pepa za harusi. Narudi na bibi wangu. Mimi siko kwenda Amerika bila.
Hautaki usaidizi wangu kabisa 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 kabisa.
Sasa bro, mimi amenifikishia sasa ndio hiyo boy. Sasa imani amenifikishia ni hapo.
Eh.
Sasa tunataka tufike tena.
Sasa mbona unaninulia sauti juu na nishakusaidia.
Nilie.
Eh?
Nilie.
Anataka ulie.
Eh. No, mimi siwezi kurudi mimi na wewe. Siwezi kusema nikuachie mwili wangu na wewe. Kwa sasa hivi nikisema nirudi na wewe.
Wewe hata kunirekodi. Nimekuwa na kiu sana.
Acha kunywa maji, usikunywe maji.
Kasusu kake moto kwa sababu hivi sitaki tena kasusu kake. Mimi sitaki tena kasusu kake, sitaki tena.
Leta.
Hey.
Ndio, ndizo John.
Hata hivi sitaki kasusu kako. Susu yako peleka huko.
Ndio, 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 ndio.
Na mimi natamani tu gari yangu. Mwenyezi Mungu akujalie dokta kwa mimi naifanyia.
Wala usiwe na wasiwasi kijana, ondoa shaka.
Ni vitu zako hapa.
Duma tumetoka nayo wapi? Kumbe kuna kufanyia nini?
Umetoka na nani wewe? Umetoka na nani?
Hakika kwani tunafanya mengi sana si wanaume tukiwa nchi ya nje. Sasa nimekuja kuniona bila gari.
Ati esteem yake iko chini.
Kama unataka kutrade forex trader, huyo pia ana trade, ni vile tu siku hizi watu wakiwa wana trade mbaya sana. Trading iko na do vibaya sana. Ingia kwa Chrome, search Pilot AFX. Trade na Pilot AFX. Ama unipigie tu simama, kuna link na kuwekea kwa comment section. Click hiyo link and ikupeleka kwa kutrade. Unaingia kutrade ni rahisi sana. Ukishinda kutrade nitakuconnect na mtu ambaye anajua. Mimi napendanga nikiona kitu inasaidia watu na mimi nawaambia. Napenda sana.
Mambo vipi, Johncena Silver? Na kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umesubscribe, like your video na ucomment tafadhali. Kama unataka kutrade forex trade na Pilot AFX. Link kwa bio ama ukimbia kwa Chrome, search Pilot AFX. Kama unataka kufunzwa, kuna yule kijana anaitwa Medallion, anajua kufunza. Yeye ndio anajua, naelewa vizuri kabisa. Unahitaji ufunzwe, unaweza niambia nikupe namba yake akuoneshe vile kunafanywa. Kawaida yetu ni kama kawaida. Pilot AFX. Trade. Unaweza kuwa uko idle tu kwa nyumba, lakini unataka tu ufanye trading zako upate pesa yako ikusaidie. Yes, kuna kuwin na kuna kulose, lakini ukipata mtu ambaye anajua anaelewa vizuri, unaweza utawin. Naupenda sana. Sasa hapa kanda yangu niko na Laiza, kijana Burundian man from USA, na niko na Queen ambaye ni ex girlfriend wake.
Sababu mambo vipi? Unajua muda wangu wa kurudi huko Amerika. Kwa kazi yangu nataka kunianza. Hi bro. Big boy, hi vipi?
Uko fine eh?
Niko fine, wewe vipi? Nimekutafuta muda mrefu boy.
Safi kabisa. Niko bro, Ndo naambia uko na ex wako.
Karibu my big bar. Kuna mtu wangu si ex hivi ni baby wangu. Kuna baby wangu.
Eh?
Mbona nasema ex?
Boss ni ex wake?
Ni chali yangu. Boy wangu hivi, mpenzi wangu.
Ni na kama nazama. Unajua mnanishtua.
Hatukushtubu bro.
Eh.
Nashtuka nini? Hujaiona watu wanapendana?
Umerudishiwa vitu zako kwani?
Kwani
Nyumba ndio ulipewa nyumba ambayo ni fake.
acha tuache na hizo story. Unajua nimekupigia simu juzi ili ndio angekisa kusaidia ile maneno yetu. Unajua mimi nilikuwa nataka kurudi Amerika. Kazi yangu nasikia nimeitwa tena, ibidi nirudi na bibi wangu. Lakini so nimeshukuru sana kwa yote tumenifanyia. Oh. Nimeshukuru. Lakini hiyo mambo ya manyumba tuache nayo. Tuache nayo.
Tena juu vitu ni zetu tu. Hakuna shida.
Tuache nayo tu ya manyumba. Mimi nilikuwa nataka tu binti nifanye tu ndoa hata hiyo next week. Dina hakika naweza kupanda ndege nirudi zangu Amerika. Hata pia naweza kwenda na yeye kwa sababu ni kitu chake kimenileta. Yes. Nimekaa na yeye. Ndio maana nimekutafuta tu nikushukuru.
Mmenishtua.
Sija kushtua, ni kawaida tu nimekutafuta tu nikushukuru kwa yote umenifanyia.
Ati unashtuka nini?
Na leo eh? Ndio nashangaa
Kwani si hatuwezi pendana na amani?
nashangaa leo
Amekuja tu kukushukuru
Mimi nimekuja kushukuru. Unajua ningeondoka kama ningesikia nimerudi Amerika, nimekupigia simu niko Amerika nisharudi, afu nimerudi na bibi wangu. Hata haungesikia poa. Leo ndio nimekuita leo bana. Nimetoka jana shinda nakutafuta nikuelezee hizi stories zangu kama mimi nataka kurudi. Kwanza next week nakuta nifanye ndoa na baby. Oh. Nianze safari yangu. Lakini kwa yote umenifanyia alhamdulillah, nimeshukuru sana bro. Nimeshukuru sana kaka.
So alikuwa amesema akuje juu ulimsaidia, but sahii hataki mambo mingi.
sasa
Hata tuko kuna mahali tunataka tuende, hataki kukaa sana.
Ndio.
Ndio, na mimi nilikuwa nifika napanga mambo yangu.
Nataka tumalizane hii story, hata kuna kamzigo amekuletea pale. Ama ni aje baby?
Vipi bro, mbona umeboeka? Ndio hivyo boy, mbona umeboeka sana bro? Mbona unaboeka? Siboeki, ndio hivyo tu.
Umeni disappoint vibaya sana. Serious.
Anaboeka.
Aje tena bro.
Anaboeka nini?
Umeni disappoint, umeniangusha sana bro.
Sijakuangusha bro.
Sikuwa na expect kama utanifanya hivi.
Oh, hapana bro. Singefanya hivyo.
Unafanya vitu bila kuniambia.
Alafu ningerudi huko bila.
Vitu gani?
Ama daktari anajua. Juu maana mjaniambia, umeongea na daktari?
Sasa tunaongea nini na daktari na mimi sina shughuli naye, sasa nataka tu nirudi zangu tu Amerika, sinaona tu kitu kimefanyika kishafanyika tayari tu.
Hauna shughuli naye. Na mbona daktari juzi amekupigia simu kuchukua simu yake, mbona?
Mimi nilikuwa siko ready kiasi.
Hamuhitaji sasa, anamuhitaji wa nini sasa sahi? Wewe unasikia venye amekwambia anataka arudi Amerika sahi, tutataka
Inabidi tufanye kwanza ndoa hii wiki next week.
tujiandae andae.
Unafanya harusi?
Ya hii wiki nafanya harusi, nirudi sawa, niko sawa kwa sababu siwezi kwenda huko bila sina pepa za harusi. Narudi na bibi wangu. Najua lakini sijakosea kwa kukusema nikupige simu niondoke, nimeshakuaga. Ningeondoka hivyo bila kukuaga ingekuwa nimefanya makosa. Mimi kuja tu nikushukuru. Hata daktari naye mshukuru, mwambie nimeshukuru.
Kwa hivyo tuseme umemwachia vitu za umeachana nazo, hiyo story imeisha ni mke wako sasa.
Ah, hiyo story mimi naona itafika. Ah, hiyo story mimi sitaki tu tuende na yeye bana. Hiyo story mimi tuache na hizo mambo kwa tuache na hizo shughuli. Kwa maisha ni yetu, mambo ni shughuli, nyumba ni yangu.
Kama vitu ziko, vitu ni zetu. Mbona unashinda unamwambia mambo ya nyumba, mambo ya nyumba? Hata kama nyumba iko, si nyumba ni yetu.
Hiyo basi hiyo story ya nyumba mimi, hiyo story ya nyumba tu, hiyo story ya nyumba, hiyo story ya nyumba inabidi tuikase tutoe.
Story ya nyumba acha kushinda unamletea mletea mastori za nyumba. Nyumba iko na kama iko ni yetu.
Hiyo nyumba mambo ya story ya vitu kurudisha tu hivyo tukasi tukasi kwa sababu nilikuwa nataka nifanye.
Sasa haikuhusu. Haikuhusu ama inamuhusu. Mbona ingilia mambo zetu ati zinini?
Na
So amenisaidia, niko nimekuja ndio tu hicho basi.
Amekwambia amekuja kushukuru. Sasa wewe unamwambia mambo za nyumba zifanye nini? Mambo za nyumba nini?
Sijamko
kila kitu yako umesharudishiwa.
mimi niko nasema
Huyu ni kaa sikia ama ni aje babe?
Na umefanya, mlipima VCT, mlipima ukimwi.
hiyo na hizo nazo ni gani? Mimi namwamini baby wangu bwana.
Hiyo nini yenu inaweza kwama.
Huyu yuko sawa.
Medical, unajua mnaenda medical. Utakuja huko.
Sasa
Mwambie tushafanya kitambo.
mimi najua niko sawa, tuko sawa. Tuko sawa lakini kama vile tu unataka so ndio hivyo, lakini najua sijakosea.
Ni sawa tu. Wish you all the best bro.
Vile umenisaidia nimeshukuru bro.
Lakini sijafurahi.
Aje kaka, aje boy.
Huyu ni nini anashinda anakuambia hajafurahi?
Na nikuulize, wakati ulikuja Kenya, mbona ulinitafuta basi? Ungeachana na mimi?
Kwani ulikuwa unataka abaki na wewe ama ulikuwa unataka afanye nini?
Ungeachana na mimi tu, angeachana na mimi, akuje kwako direct.
Nauliza saa hii. Nauliza saa hii. Juu amekuja kukuambia asante, aende shughuli zake. Ulikuwa unataka abaki hapa ama ulikuwa unataka afanye? Hebu nieleze.
Sikuwa nataka abaki hapa.
Ulikuwa unataka afanye nini?
Nilikuwa nataka asidhulumiwe. Maana umemdhulumu.
Ayo
Oh, kwa hivyo saa hii umeanza tena.
Amedhulumiwa.
hizo story simwachie nazo story.
Babi, si huyu ndo anatuharibia mapenzi.
Amedhulumiwa bro.
Boy, hizo story achana nazo boy, hizo story achana nazo. So
Huyu mwambie ndo anatuharibia mambo.
Uko sawa kabisa, akili yako iko sawa.
sisi niko poa.
Na nini umebeba hapa ndani?
Hii ni pesa brother.
Pesa.
Hii ni pesa bana.
So acha kushinda unatuingilia mambo mingi ati sijui nini. Ah, si tuko fiti.
Hata dokta tu mshukuru na yeye umpe mshukuru, mwambie yule kijana ameniambia ameshukuru, alikuwa anahitaji kurudi Amerika.
Nimwambie nini doctor?
Eh.
Amekushukuru tu. Hakuna mambo mengine naendelea.
Hamna ingine.
Hakuna mambo mengine naendelea.
Hivyo tu.
Najua hakuna kitu kubwa kwa sababu naona nikisha nafuatia maisha ya mpenzi wangu mimi naona itakuwa ni jao. Udemu mimi nampenda mbona so sasa hatuwezi kuwa tunashinda tunaenda naye tunaenda hivi tunarudi hivi tunarudi hivi tunarudi hivi. Huyu ni mpenzi wangu. So tutarudi wapi tuende wapi? Mimi sio sasa next week tujipange tufanye ndoa. So nimefanya yote ili nisikasi usikie nimesafiri bado sija kupiga simu nikwambie bana, oh kijana uliendaje? Kwani mambo yamekuaje? So nimekufuata nikasema acha nikupigie. Hata jana nimeshinda kupiga simu. Oh, ili mpigie hata doctor mwambie yule kijana ashakuwa sawa.
Lakini unakaa kama umekuwa zuzu bro. Umekuwa mjinga mjinga.
Ai, mbona unaongelesha chali yangu hivyo wewe?
Aje boy, mimi
Amekuwa zuzu wapi? Amekuwa wewe unaona huyu ni zuzu?
niko poa.
Hajielewi kabisa.
Mimi niko poa.
Hajielewi aje? Wewe unaona hayuko sawa?
Kuna kitu umemfanya.
Mtu msafi kama wewe hata kukushinda. Unaona tu hayuko sawa wapi?
Bro, mimi niko poa.
Umevaa kama vijana wa mtaa.
Ama wewe ndo unakaa uko bongolala kidogo.
Mimi niko fiti brother. Niko fiti tu. Hakuna mambo mengi boy.
Uko smart bro. Umesema umeng'ara kuniliko.
Mimi niko poa. Sana jua. Sana.
Najua.
So lakini hiyo mambo ya kusema nyumba kurudisha nini?
Sipendangi hizo vitu zenye anashindanga akikwambia. Sasa anakuambia tunakaa zuzu.
So
Kwa hivyo pia wewe
Wewe unafurahi akikwambia unakaa zuzu.
sijui mambo yake anasema hivyo. Sasa kwani aje?
Mi naona bro, kuna kitu umefanywa. Kuna kitu umefanyiwa, kuna vitu umelishwa. Kuna vitu umekula.
Bora mimi niko sawa. Mimi naona mimi niko sawa bana.
Ni kama yeye ndio zuzu. Aka yeye ni kama yeye ndio zuzu kidogo.
Bora mimi niko sawa brother.
Uko sawa?
Mimi niko sawa.
Tingisha kichwa chako hivi.
Mimi niko fit boy.
Tingisha kichwa kabisa.
Mimi niko poa.
Ni sawa ndugu yangu bro.
Niko poa na unasema nimelishwa. Hakuna kitu nimelishwa. So huyu ni mpenzi wangu. So hii mambo ya kushindana, nashindana vurugu eti nirudishie nyumba, nirudishie nini? Nyumba najua ipo.
Umeachana naye, unampenda?
Mimi nimeachana nayo, mimi nampenda.
Na niko na swali moja. Unajua kwao? Kwao nyumbani kama Nairobi yenyewe hujui, unajua kwao nyumbani? Swali tu.
Sa boy, mimi sasa unajua acha tusingoje kwa tunaenda hivi tunarudi hivi. So
Mwambie hiyo amuhusu.
Tunazunguka zunguka.
Sasa hizo ni vitu zetu mimi na wewe. Yeye kama ajui sasa hizo si vitu zinamuhusu ama zinakuhusu? Alafu mbona unauliza?
Hainihusu, lakini mimi ndio nime
Sasa nyamaza, haikuhusu basi.
Bana najua mimi
Juzi umeibiwa. Si walikuwa wanakubia laptop kama si daktari na simu.
Hizo bro, hizo mambo tuache. Si zime hizo unajua kitu
Hizo ni vitu kidogo
Ni mambo
kitu hiyo mambo sinajua mimi naona kama hiyo mambo iliisha brother.
kidogo. Ah, wewe wacha wewe. Hizo ni vitu kidogo. Sasa wakimwangalia unaona kama anaweza shindwa kununua laptop.
Mimi naona hiyo mambo iliisha ndio maana mimi
Basi alirudishiwa pia.
So ndio nimeona hiyo mambo sisi kwa nahangaika hangaika, hata nyumba tanunua nyingine, hata nyumba tu ipo, hata nyumba ipo. Sio mambo kwa shida tunafuatiliana tufuatiliane kisha pesa ipo.
Na tukitaka kununua ingine tutanunua. Si uko na pesa babe? Uko na pesa?
Pesa niko nayo my love. So hiyo pesa tusha tunatafutana tafutana o nini o nyumba rudisha nyumba. Nitakuja kuwa ndoa yangu. Mimi naona ndoa yangu itakuja kuvunjika.
Itakuja kuvunjika. Mimi nakupenda bro. Nakupenda kama kakangu. Sijui ni kakangu mkubwa ama kakangu mdogo.
Unampenda tena? Unampenda tena?
Lakini nikiangalia
Wewe ati unampenda?
kama nampenda kama ndugu yangu.
Unamtaka?
Sijui kama ni mkubwa ama ni mdogo.
Mbona unamwambia unampenda?
Lakini nikimwangalia vizuri naona ni kakangu mdogo.
Unamwambia unampenda kama aje?
Si ndio?
Kama mdogo niko 26 hivyo.
Una miaka mingapi kwanza?
Mimi mdogo kwako. Mimi ni mdogo kwako wewe unajua.
Wewe ni mkubwa kwangu basi.
Mimi mdogo. Mimi ni mdogo kwako.
Akili mimi ni mkubwa.
So no?
Ulizaliwa mwaka gani? Ulizaliwa mwaka gani?
Hiyo mimi sitaki kujua. Mimi najua tu miaka yangu niko nayo. So okay, kama
Wamekuroga bro, umelishwa vitu usiku.
Amemkoroga wapi?
mimi sijarogwa bana sasa.
Usiku umejikuna kuna.
Sasa ndarogota alikuwa na mpenzi bana. Ushaona mtu anakuwa na mtu anampenda.
Ndio
Wewe
Ushaona mtu anakuwa anampendaye.
nashangaa wewe ushaona mtu anarogwa na mtu wake.
ni kama wewe ni kama
Hakuna mtu anakuwa anampendaye. Hiyo ishe.
Ama wewe unataka anga tu tukosane.
unaona
Unasikia nimesikia unamwambia unampenda.
kwa kusema tu ukweli ni nyege ilikuwa inamsumbua.
Kwa unataka sasa eti nimepata mambo nikatulia.
Nimesikia tu ukisema ati unampenda. Ndio maana unaanza kuongea ongea hivyo.
Mimi niko sawa, hata sijarogwa, mimi niko fit. Oh, nimeona kushindana na unajua tumetoka naye mbali. Naona kushinda tunatafutana tafutana vita kwa mapenzi, vurugu kwa mapenzi.
Vita, vurugu, nini?
Hiyo nayo, hiyo mimi nimekasti.
Mpaka watu wanaambia John unajionea mambo. Najionea kweli. Naona tu hapa.
Hiyo nayo ni kitu kidogo. Sasa mimi kukufuata kukwambia ati bro, mimi nirudishana na demo wangu. Hakuna mambo mengine. Okay, mshukuru daktari. Haina shida. Wewe unaona nimpigie simu daktari mshukuru, mwambie ati ona kijana ameshukuru. Hakuna kitu kingine sasa kinaendelea sasa. Sioni mambo mengine yanaendelea hapo. Mimi niko poa tu boy.
Okay.
Niko fresh.
Kama huko sasa niko live sasa.
Umerudisha nyuma sana mimi. Niko poa.
Acha leo niseme watu wako live wana watch, nitangaze watu wangu.
Hapana.
Dennis Mukuru.
Hapana, hizo ungefanya hivyo.
Shaniz, oh Shaz. Hemi, Karen nawaona. Hii ni ile ya nyuma. Marion Kibegi, nafikiri saizi mna watch. So kila mtu mwenye atakuwa nako live kabisa atakuwa namtaja kila siku. Makurutu wangu hapa amenikataa, ameniruka, amesema sijui sitaki.
Mbona unaita nani makurutu?
Si ni huyu?
Hata hizo bana.
Bwana anakuita hivyo babe.
Huyu kakangu mdogo.
Mbona anakuita hivyo?
Ndio naita makurutu boy. Acha hizo. Acha hizo.
Wewe ni kurutu nakwambia tu bongo lala sasa.
Mimi
Sasa venye anakuambia babe.
kijana Amerika. Mimi kijana Amerika bana, watu wa Amerika sisi ni wajanja boy.
Wewe usimwambie hivyo.
Mimi kijana Amerika niko na akili mingi.
Uko na akili mingi.
Ama ushamshadia mwanamke hata ameniwekea uchawi. Hakuna uchawi ameniwekea bana. Mapenzi mimi nampenda bana. Mbona shauri unatufuatilia?
Davin.
Unajua mimi nikiongea sana za kutana tu nimekuambia vibaya, lakini umenisaidia, sitaki nikwambie vibaya. So nimeshukuru tu. Lakini kusema tu unatuingilia kwa mapenzi au mdemu wangu na mimi.
Kazo.
Hiyo sitaki.
Kazo. Justin.
Hiyo sitaki. Mimi nataka tu mapenzi yetu tu yarudi kama vile mlivyokuwa.
Angalia tu tulikuwa tunamfanyia juzi. Yote nilikurekodi kila kitu.
Si ni bwana yangu, sasa kuna shida.
Siwezi kusema ni wanaume.
Kuna shida gani?
Achana na hizo bana, acha hizo bana. Sasa
Sijui mbona anashinda
Angalia.
sasa hizo unaonyesha nini bana?
anakuambia vitu za ujinga hapa.
Hizo unatuonyesha nini?
300 watching.
Acha tu kutuonyesha hizo bana.
Hebu tumwambie sisi tulikuwa na shughuli. Nataka umpe kale kazawadi kenye umemletea twenzetu.
Ndio nimesema siwezi kurudi Amerika.
Kwa hivyo mara ya mwisho nauliza, au nitaki kabisa? Sitaki, utaki usaidizi wangu.
Umenisaidia mimi nimeshukuru. Lakini hivyo hakuna mambo mengine tunabaki tu.
Mwambie mahali imefika ni hivyo.
Ndio bana, ndio.
Mwambie umtaki, mwambie umuhitaji.
Hapana kwa tunakokotana tunarudishana hivyo.
Sisi tuko pamoja, maisha yetu iko sawa.
Maana umenifikishia bro, nimeshukuru na umenisaidia.
Sisi hatuna haja na wewe saa hii.
Umenitoa airport. Mimi naona
Na mbona usikilizangi daktari akikupigia simu ushike simu yake?
nimwambie nini?
Ama unafikiri anakuomba pesa?
Sasa nimwambie mimi siko mgonjwa, nimwambie nini?
Unafikiri ni pesa anakuomba? Hauko mgonjwa?
Mimi siko mgonjwa. Sasa nimwambie nini? Sasa nisai
Ako mgonjwa, acha kushinda unamwambia mambo za nini, za nini, sijui ugonjwa, sijui mambo za daktari.
daktari eti
Daktari sasa anamsaidia na nini?
na ba
Hebu mwambie sisi tuko sawa, mwambie umepona
Sikujua.
mimi niko poa, niko poa, niko poa, niko poa.
kama ni ugonjwa. Mwambie uko fiti.
Niko
Story za
Sitasaidia mwingine, hata hiyo zawadi yenu sitaki. Nyinyi nendeni.
mimi sio kwenda Amerika bro.
Hautaki usaidizi wangu kabisa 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 kabisa.
Sasa bro, mimi umenifikishia sasa ndio hiyo boy. Sasa imani umenifikishia ni hapo.
Eh.
Sasa nataka tufike tena.
Sasa mbona unaninulia sauti juu na nishakusaidia?
Nilie.
Eh?
Nilie.
anataka ulie.
Unaninulia sauti juu.
Nilie.
Ah, nenda.
Ama hata tumvuruge huyu.
Nitoka nenda. Toka toka hapa nendeni, sitaki zawadi yenu.
Oya, maana kama natuzingu.
Sasa unakiletea zawadi na bado kinaringa.
Sitaki.
Kuna kitu kumekuletea.
Tuende stori zetu.
Basi ukinihitaji mtaenda.
Ah ah.
Lakini mimi
Nendeni.
Anakuletea kitu alafu hata hujui ni nini, bado huko tu unaanza kuringaringa hapa. Hebu tuende babe.
nimeona, unajua mimi nimeona hizi mambo kwa unashinda bana tunafuatiliana, wanatufuatilia, wanatufuatilia.
Nipe
Huyo jamaa kuangi sawa.
nakufuatilia nini?
Sio unatufuatilia aje boy?
Anatufuatilia kila siku, kila
Ah.
Umenisaidia nimetosheka bana.
siku. Imagine kila siku anatufuatilia na mapenzi yetu.
Haya. Hata mimi nimetosheka.
Acha nimetosheka bro.
Si uninunulie basi nanasi.
Simnunulie, si amekataa zawadi. Achana na yeye.
Kwenda huko wachawi nyinyi. Mimi watu wangu mmeona tu, mimi sina ubaya. Hmm? Director niko na ubaya. Ngoja tu nivalishe hapa, sina ubaya. Lakini ile vitu ambazo wananifanyia ni kama ni kupiga mbuzi rangi. Nimepiga mbuzi rangi ya blue, ya yellow, green. Saizi tuko manjano. Nimeboeka.
Rudie tena. Mimi siwezi kuwa na wewe mimi.
Sasa nimefanya.
Mimi siwezi kurudi mimi na wewe niwe na wewe.
Kama huku watch hii video, nenda tu watch.
Sasa bibi ulikuwa unategemea nyumba kubwa.
Mimi sidhani kama kuna video nyingine nitawaletea zaidi ya hii na wao.
Hata nyumba hii si nyumba, si.
Sidhani kama kuna video nyingine nitarekodi zaidi yao, zaidi ya hii nimefanya. Labda wakuja waombe msamaha, wakuja waombe msamaha, nyinyi pia nyinyi wa mafans wangu. Mbona nimejaribu sana. Wakuja hata tuingie live waombe msamaha. Mimi sitaki kabisa, kabisa kabisa. Ile huruma niko nao, watu wananizoea vibaya. Sidhani naanza kuwa na agreement na mtu. Tunaandika agreement pia nalipisha sasa. Nitaanza kuliika zinawafanyia mbuzi kupiga mbuzi choka. Sitaki. Ah.